Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kushuka dimbani kucheza mchezo wa Vodacom Premier League dhidi ya timu kutokea Lindi dhidi ya Namungo, na kwa upande mwingine kikosi cha Simba kiliweza kushinda bao 3-1, na magoli ya Simba yalipatikana kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, kwa John Bocco na Bernard Morrison. Kwa upande wa Morrison aliweza kushinda goli moja kali sana. Kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho kiliweza kujiri kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao siku ya jana waliukosa mchezo wa Simba dhidi ya Namungo kutokana na sababu ambazo ziliweza kuwa nje ya uwezo wake. Turudi kwa Chama, ifahamike siku ya jana Chama aliweza kumpoteza mke wake kipenzi Mercy Chama. Ni moja ya pigo zito kwa mchezaji Clatous Chota Chama, ama maumivu makubwa ambayo mchezaji huyu ameweza kuyapitia, kwa sababu ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye alikuwa akipendana na mke wake Mercy, kwa sababu ukimwangalia Chama mara nyingi likizo zake basi alikuwa akipenda kuspendi ama kutumia na mke wake. Embu comment neno lolote hapo kumfariji Clatous Chota Chama, mchezaji wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Zambia, ambapo tuliweza kushuhudia siku ya jana Simba waliweza kuthibitisha hizo taarifa na baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club waliweza kumpa pole mchezaji Clatous Chota Chama kwa kumpoteza mke wake kipenzi Mercy Mukuka. Ifahamike tumeweza kushuhudia mmoja ya wawekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Dewji, naye kwa upande wake ameweza kuguswa na kifo cha mke wa Chama, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha mke wa Chama, ambapo picha hiyo ilikuwa na ujumbe mzito na kusema kwamba rest in peace Mercy Mukuka, Clatous Chota Chama wife, wakimaanisha kwamba pumzika kwa amani Mercy Mukuka, mke wa Chama. Na kwa chini wakaandika hivi, our thoughts and prayers are with the family of Chama, wakimaanisha kwamba mawazo yetu na maombi yetu yapo katika familia ya Clatous Chama. Lakini ujumbe huo wa mwekezaji Mohamed Dewji ukiishia hapo, kisha akaandika kwa chini ujumbe mzito wa kumfariji Clatous Chota Chama. Akaandika hivi: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa za kifo cha dada yetu Mercy Mukuka. Ninatoa pole kwa kaka Clatous Chama na familia wote. Pumzika kwa amani dada Mercy. Ujumbe huo ulikuwa umeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kisha kwa chini ukaandikwa kwa lugha ya Kiingereza kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuguswa sana na kifo cha mchezaji wake wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama. Unajua kupoteza mke ama kupoteza mtu yoyote ambaye anakupa mawazo pale unapokuwa unafanya kitu fulani inauma sana. Kwa hiyo patia picha Clatous Chama uchungu ambao anaweza kuupatia. Basi nadhani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Top 5 Media utakuwa unajua maumivu ambayo anapitia Clatous Chama. Usiache tu kucomment hapo chini maneno ya kumfariji Chama, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye kwa sasa tunaona anafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Ni mchezaji ambaye anatengeneza magoli, yani master assist, na mchezaji ambaye anashinda sana akiwa uwanjani. Kwa hiyo hili ni pigo zito ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye ni tegemeo sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ameweza kumpoteza mwenzi wake ama mke wake. Dondosha maoni yako kwa upande wako, wewe umeguswa vipi na msiba huu ambao umeweza kuwagusa watu wengi katika nchi ya Tanzania, bara la Afrika, ulimwengu mzima na nchi ya Zambia? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.